Katibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Uvira na kwenye kanda la Maziwa Makuu ULGL en sigle. Ninafanya pia interim ya recteur mwenye iko empêché kwa sasa. Matokeo ya mitihani ambayo tulioendesha kwa siku ya leo ilikuwa ni matokeo mawili. Cha kwanza ilikuwa ni kupitisha wale wanafunzi wote ambao walikuwa kwenye vidato vya tatu vya LMD au troisième année de licence ya LMD, walikuwa wanasoutenir matravaux zao au vitabu vyao vya kumaliza au kuhitimisha ada yao ya shule. Na vitabu hivyo tulikuwa tumepokea wanafunzi 25, na kati ya wale 25 ambao tuliopokea kuna wale ambao waliofanya vizuri zaidi au ambao tunaita walio distingue walikuwa 12, na wale ambao walioweza kwa kawaida ambao tunaita satisfaction walikuwa 11, na kuna wawili ambao walio feli ambao watarudi kwa session ya pili. Jumla ya wote ilikuwa 25, na kati yao kulikuwa wanawake na kulikuwa wanaume. Jambo lingine ambalo naweza nikaambia wazazi ambao waliotufanyia confiance kwa mwaka iliyopita, ijapokuwa magumu, lakini tulihakikisha kama tunahitimisha mafunzo na tukahitimisha huu mwaka vizuri. Kwanza tunawashukuru walimu, tunawashukuru pia wazazi, na tunawaita waendelee kututumia watoto ambao bado hawajapata mainscription wakuje. Tunakuwa na vidato vyote, tunakuwa na kidato cha kwanza hadi cha tatu, na tunakuwa na mafilière ya formation presque zote en format LMD. Anwani yetu ya mpya ambao tunakuwa nayo kwa leo, kama vile mmeona tumejenga darasa za mpya hapa hapa kwa Kashekebwe, na kama vile nimesema anwani yetu ya mpya itakuwa déjà mwi quartier Kabindula, avenue Kashekebwe, hapa kwenye hii ukumbi wa kanisa ya WTM CEPAC Kashekebwe. Tokea leo ndio kwenye tutahamia, na ofisi zetu zote na servisi zetu zote zitakuwa hapa kwa mlima wa Kashekebwe.